Ni mkutano wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wa kata ya Muriet mkoani Arusha, wakieleza miradi mbalimbali iliyotekelezwa katika kata ya Muriet ndani ya miaka 5, mitaa 13, miradi iliyogharimu bilioni 7 ikiwemo kutatua changamoto ya maji, umeme, kujengewa shule pamoja na kusaidia kaya masikini kupitia mradi wa TASAF. Mkutano huo ulioandaliwa na diwani wa kata hiyo Bwana Francis Mbise. Hapa anaeleza namna ambavyo alikuwa na shauku ya kutatua tatizo la maji na kuhakikisha wananchi wanapata kituo cha afya ndani ya miaka yake 5 ya uongozi wake.
Maji katika kata ya Muriet na si mtaa wa Muriet, kwa sababu nilikuwa ni mwenyekiti. Nikasema nataka niondoe changamoto kwa mitaa 13, na ni kweli ni mashahidi wenye vitu wa mitaa wamesema wenyewe hapa kwamba maji imepatikana. Nimemchagua mtu sahihi, na narudi tena kuwaambia nimefanya nini. Amesema Mheshimiwa Doita, hakuna kata yoyote iliyopata bilioni 7 na laki 8. Doita amesema mwenyewe. Amesema mwenyewe Doita ni mwenyekiti wa huduma za jamii. Na bado tukija hapa tukisoma miradi inaenda kutekelezwa hapa, nikianza kusema ilitekelezwa kwa bilioni 7 na mengine iko zaidi ya bilioni 2 zinaenda kutekelezwa katika kata yetu ya Muriet. Nataka niwaambie wananchi, mimi sitaki niwachoshe sana. Wakati nagombea nawaambia maneno kidogo kazi kwa maneno kidogo kazi kwa. Nimeenda halmashauri na si kwenda kwa na maneno ya kupoteza. Mimi si mshereheshaji. Mnaamini wananchi wenzangu, mimi sipendi kusherehesha. Mimi nataka nipige kazi na kazi imepigwa, na si mimi mwenyewe, tukishirikiana na waheshimiwa madiwani wenzangu kama walivyotoa ushuhuda hapa, na si mimi mwenyewe bila mheshimiwa mbunge, si mimi mwenyewe bila rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tusingekuwa na hizo vitu. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu wa kata ya Muriet tuendelee kumuunga Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mikono miwili na macho miwili na miguu miwili na hata na mwili mzima kwa kazi iliyofanyika kwa kata yetu ya Muriet. Mmeona wenyewe, wengine wanapiga propaganda huku, nasikia wengine wanaingia kwenye haisi, wanatembea, wanasema Mbise kafanya nini? Mbise kaleta kituo cha afya cha Muriet. Jiji la Arusha kuna kata yenye sekondari tatu, sekondari tatu. Mimi nayezungumza hapa tayari naye sekondari tatu. Naye Kinana sekondari, ninaye Arusha sekondari na Mlimani sekondari. Na viwanja vile vimenunuliwa. Hatukuwa na viwanja vya wazi. Kwa hiyo unajenga hoja kununua kiwanja, unajenga hoja kupata fedha ya kujenga shule. Mwakilishi wenu anayepeleka changamoto za Muriet ifike serikalini si mwingine ni Mbise hapa. Natembea na madiwani wenzangu, ndio maana mmeona matunda mengi katika kata ya Muriet. Nimeenda halmashauri, hatukuwa na kipande hata chochote cha lami. Leo hii tunavyozungumza hivi sasa, tumeanza kujenga lami kutoka kituo cha afya. Tumeanza, tumefikisha hapo shule mpya. Na sasa hivi tunavyozungumza tayari tunaye milioni 665 zipo kwa ajili ya kuendeleza lami kufikisha kituo chetu cha polisi. Mnataka nini? Chidi alisema hapa anataka advance, maana yake form 5 na form 6. Chidi tumeshaanza, milioni 358 zipo kwenye akaunti ya shule ya Kinana Sekondari. Kwa hiyo unavyosema watoto wanaenda kusoma 5 kwa eneo mengine, tayari pesa ninazo na tayari zipo na tayari utaratibu wa kujenga watoto wetu wanakuwepo pale. Kwa hiyo mmetutuma sahihi na tumeenda kufanya. Nachotaka niwaombe wananchi wenzangu, msipate maigizo. Kama alivyosema Mheshimiwa Julius, tusiwe na maigizo. Anakuja mwitu anapiga mbwembwe nyingi, lakini utendaji hakuna. Mbwembwe mingi, mbwembwe mingi. Angalia utendaji wa kazi ili tuweze kuleta Maendeleo katika kata yetu ya Muriet.
Nao wenye viti wa vijiji mbalimbali hapa wanazungumzia miradi mbalimbali ya maendeleo zilivyofanikiwa katika kuleta huduma za kijamii karibu na wananchi.
Mimi nilipokaimu nafasi ya mheshimiwa diwani baada ya kuwa diwani mwaka 2021, kuna mitaa miwili ambayo ilikuwa haina maji kabisa, watu wananunua maji kutoka Njiro. Lakini baada ya kukaimu hiyo nafasi, nimeshirikiana na diwani wangu, ile mashina mawili yote maji imeingia. Olkungu maji iko 95%. Umeme kwa mtaa wa Olkungu iko 99%. Nyumba ambazo hazina umeme ni zile tu ambazo zimeendelea kujengwa baada ya mradi wa REA kuingia mtaa wa Olkungu. Barabara ndani ya mtaa wa Olkungu, niishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mtaa wangu wa Olkungu barabara mbili za lami zinapita katikati yake. Barabara ya East Africa inapita katikati ya mtaa wa Olkungu, barabara ya Dampo inapita katikati ya mtaa wa Olkungu. Kwa hiyo wananchi wa mtaa wa Olkungu wanasafiri salama wakati mvua inanyesha. Serikali ya Mama Samia nimepata barabara ya TARURA kwenye mtaa wangu na barabara zingine ambazo ni mbili tayari. Juzi tulitembea na mheshimiwa diwani na wameniahidi TARURA kuwa wanapitisha. Kwa hiyo ndani saa yoyote maendeleo inaweza ikaendelea mtaa wa Olkungu.
Mtaa wetu mnakumbuka maeneo ya Bosite yalikuwa ni maeneo ambayo yalikuwa hayajachongwa, hayaeleweki, lakini tunapozungumza leo hii ndani ya mtaa wa Mlimani pameweza kujengwa kituo cha afya cha Muriet kizuri kabisa, na ndani ya mtaa huo ndio mtaa pekee yake ndani ya kata ya Muriet na mitaa mingine na nje wanakwenda kupata matibabu katika kituo cha afya cha Muriet kwa kushirikiana pamoja na Mheshimiwa diwani wa kata ya Muriet, mbunge wa Arusha mjini na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wewe, sikiliza, sambamba na hilo, ndani ya mtaa wa Mlimani ni mtaa pekee wenye sekondari ya mfano Tanzania nzima. Tanzania. Kwa hiyo ni shule ambayo inakwenda kutoa watoto wa vipaji maalum katika shule ya Mlimani Muriet. Wakati ujao watakamaliza form 4, maana yake watoto watakuwa ni maengineers. Tumeelewana wananchi wewe? Na baada ya hayo yote tunashirikiana pamoja na Mheshimiwa diwani wa kata ya Muriet kuweka mipango mikakati na namna ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaacha kwenda Sombetini kwenda Terati ili na Kinana ili wapate kupata elimu sehemu ambayo ni karibu zaidi kwa ajili ya ustawi wa watoto wetu. Tunafahamu watoto wetu wanapoenda mbali wanapata fursa.
Tumefanya mengi. Kuanzia dunia imeumbwa, Mashariki hatujawahi pata kaya maskini au TASAF. Lakini sasa hivi tumepata kaya 11 ambao wamenufaika na mradi wa TASAF. Lakini wakati tunaingia madarakani, mtaa wa Mashariki hawakuwa na maji. Tulikuwa na bomba ya kijiji ya Omulo, lakini sasa hivi tuna maji 90%. Maeneo yaliyobaki tumepata mradi wa bei ambao tunaenda kumalizia maeneo ya Mkwajuni pamoja na Mbuyuni. Vile vile hatujawahi kuwa na umeme. Hao wananchi ni mashahidi, lakini namshukuru Mungu, Mheshimiwa Diwani, viongozi wote wa ngazi ya taifa, mbunge pamoja na sisi viongozi tumepambana, tumepeleka umeme mtaa wa Mashariki. Mashariki sasa hivi inang'aa. Mashariki hoye! Wakati naingia madarakani nilishindwa kukaa ofisini kwa sababu tulikuwa na changamoto pale ofisini. Kulikuwa na korongo kubwa ambao hatukuwa na kivuko, lakini tumejenga kivuko ya milioni 80. Wananchi sasa hivi wanapita, hakuna shida yoyote. Changamoto tulionao ni barabara ya Sinoni College, lakini namshukuru Mungu tunapozungumza hivi sasa tumepata mradi wa kilomita 6 kwenye barabara ya Sinoni College ambao mkandarasi muda wote ataingia site kwa ajili ya kutengeneza barabara ya Sinoni College. Lakini matumaini nyingine tulionao wananchi wa Mashariki, tumekuwa na kilio ya muda mrefu sana ya eneo la shule, lakini leo tutapata majibu na asilimia ngapi tumefikia kwa ajili ya kupata lile eneo kwa ajili ya kujenga shule.
Mtaa wa Kati ni mtaa mama katika kata ya Muriet. Mtaa wa Kati una maendeleo sio ya kuelezea, ni maendeleo yanayoonekana. Nafikiri watu wa Kati wako hapa na ni mashahidi. Tuna sekondari kubwa mpya ya ghorofa, tuna shule ya msingi, Tuna maji 90%, umeme 95%.
Kwa majina yangu naitwa Veronica Simon Guta, ni mwenyekiti wa mtaa wa FFU maarufu kwa Morombo, na ni mwenyekiti wa kike pekee katika kata ya Muriet.
Bwana mama,
Na pia niwapongeze sana wanamtaa wa FFU kwa ushirikiano walionionyesha. Basi kwa ufupi namshukuru pia sana Mheshimiwa Diwani Mbise pamoja na Mheshimiwa mbunge, tumekuwa tukishirikiana. Mtaa wangu maji ni 100%, umeme ni 100%.
makofi mengi sana kwake.
Labda tu baadhi ya zile nyumba mpya ambazo zinajengwa kwa sasa. Na pia kwangu vikundi 17 vilipata mkopo, ambapo
Mama wewe.
ni vikundi vya wamama, vijana na kuna walemavu. Na pia ninashukuru nina ahadi ya soko na muomba Mungu ikatekelezwe. Na pia tuna barabara ambayo tunaita ya Bonsite, inatengenezwa kwa kiwango cha lami. Tunamuomba Mungu pia ikafanikiwe. Tuna barabara zenye changamoto ikiwepo ya Serengeti kwa Tarimo na zile baadhi ambazo mabalozi wanapambana kuzitengeneza kwa nguvu zao pamoja na
Nimshukuru Mwenyezi Mungu ambayo ametupa ridhaa, ametupa uwezo kuanzia 2019 hadi 2024 kwa wakati huu ambayo tumeweza kufanya yafuatavyo. Nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge pamoja na Mheshimiwa diwani na wenyeviti wenzangu kwa kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika mtaa huu wa Nadokati kuna mambo yafuatayo ambayo yamefanyika. Jambo la kwanza ni habari ya umeme. Tuna umeme 90% katika mtaa wa Nadokati. Jambo la pili, tuna vifuko ambao hatukuwa na vifuko. Sasa hivi kuna kivuko kilichogharimu milioni 53 tayari imeshafanyika na tayari kivuko kinatumika. Jambo lingine la pili, kuna kivuko cha nambari ambao tayari tumeshaiombea fedha ambao tumeanza sisi kama wananchi tukishirikiana na wananchi na wadau pamoja na Mheshimiwa diwani, lakini baadaye Mheshimiwa mkurugenzi ambao tayari ameshahamishwa ametuongezea shilingi milioni 5 na sasa kazi iko inafanyika, kazi tayari inafanyika, watu wako site. Lakini pia nishukuru idara ya maji kwa maana ya USA. Tuliomba maji maana hatukuwa na maji, sasa hivi tuna maji 45% kwa kiasi ambayo bado mitaa sehemu zingine bado hatujaweza kupata, lakini mradi unaendelea kwa wakati wote, tukipata rola tutaendeleza. Lakini pia nishukuru wananchi wa Nadokati, tulikuwa hatuna kiwanja cha ofisi ya mtaa, lakini tulifanya jitihada kubwa, baadaye tukatafuta namna ya kupata ofisi. Sasa hivi tuna ofisi, muda sio mrefu tutaenda kujenga ofisi ili mtaa wa Nadokati uwe na ofisi.
Mtaa Msasani uko unaongozwa na mpinzani kwa miaka 5 pakao zero. Sasa nataka niseme yale niliyokuta mie, afu leo niliyofanya. Weka shule mbili, baada ya hapo wananchi wangu nikaangalia wenye kaya maskini. Nimewekea maji kwa 80%. Yaani kwa maana ya wananchi zaidi ya 62 nimewekea maji ya serikali ya 30,000 peke yake. Nimetoka hapo sijatosha. Nikaangalia wananchi wangu uwezo ni mdogo, nikawachukua kwa ajili ya TASAF. Ina wananchi wangu 32 wananufaika na TASAF. Sijakoma. Nikasema wananchi wangu ninaunganisha namna gani wasahau mambo yao ya wizi, mambo ya chama, mambo ya nini, wao kitu kimoja. Nikasema anapofariki mwananchi wa mtaa Msasani, kila mwananchi lazima amchangie shilingi 1000. Na hilo jambo linatendeka ndani ya mtaa Msasani, pale hakuna msiba wa tajiri wala maskini, yote inafanana. Huyo ndio Chidi baba lao, anayetaka kunyoosha Msasani nyooke. Msiba ni mmoja, hakuna maskini wala tajiri. Hiyo ni matunda ya Chama cha Mapinduzi kuchagua viongozi makini. Ulinzi na usalama ni namba moja. Cha kwanza, mnakumbuka kulikuwa na jamaa anaitwa Teleza. Nilimtelezesha ndani ya mtaa wangu haswa.
Ulinzi na usalama. Ulinzi na usalama ndani ya mtaa wetu wa Muriet umeendelea tukiwa tunashirikiana na wananchi wenyewe pamoja na mabalozi mpaka tukamdhibiti yule jamaa Anaitwa Teleza. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, tumemkamatia hapo. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa na mabalozi pamoja na wananchi. Ninaomba wananchi tuendelee kufanya kazi kama hiyo ili tuwadhibiti wahalifu ndani ya mtaa wetu wa Muriet. Sasa mtaa wangu wa Muriet, jumla wanufaika wa TASAF wako 54. Nimepambana na mabalozi kushirikiana kwa pamoja kuwatafuta zile kaya maskini wakanufaika TASAF. Siwezi kufanya mwenyewe bila balozi wala bila kiongozi wangu diwani na kiongozi wangu mtendaji wa mtaa na mtendaji wa kata. Tunashirikiana kwa pamoja. Maji, tukija kwenye swala la maji, 90% maji iko Muriet. Ni maeneo machache tu maji hayapo. Ukija kwa balozi Joseph, shamba kubwa la Sifania, ndio maji hakuna, ni sehemu kidogo tu. Ukienda kwa balozi Evaresti pale MGR, maji hakuna. Na diwani usikilize leo hili, hii ni kero ambayo inatusumbua zaidi ya miaka na miaka. Mtu amejenga self wa nyumba halafu hana maji ndani. Kila wakati naenda hapo idara ya maji, lakini utekelezaji hakuna.
Nao wananchi wa kata ya Muriet katika mitaa 13 wanaeleza changamoto wanazokutana nazo pindi wanapotaka huduma za kijamii ikiwepo huduma ya mama na mtoto katika kituo cha afya cha Muriet.
Lakini kile kituo chetu cha afya tuna changamoto. Changamoto yetu ni kwamba sisi kile ni kituo cha mama na watoto, lakini sisi tunaenda kliniki tunachajiwa shilingi 20,000 na kadi tunanunua. Ukipeleka mtoto miaka 5 wanampa vipimo, dawa zipo pale, wanakuambia nenda ukanunua, unapewa paracetamol. Mheshimiwa Diwani, nilikuwa nakuomba utusaidie kuhusu hilo swala, maana hatutaweza pasipo nyie viongozi wetu.
Tumefurahishwa na maendeleo ambayo mmekuwa mkitutendea sisi wananchi, lakini katika mafanikio na maendeleo yote ambayo mmekuwa mkifanya, sisi kama wananchi wa Muriet Mashariki, mtaa wa Mbuyuni, tuna changamoto mbalimbali ambayo yamekuwa yakitusumbua kweli kweli. Changamoto mojawapo ni changamoto ya umeme, changamoto ya maji, changamoto ya barabara, maji na shule.
Mtaa gani? Mtaa gani?
Ni mtaa wa Mbuyuni chini ya Mlima Mwekundu, makao mapya.
Mashariki.
Niwaombe tu viongozi wetu kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kufanya, basi na sisi mtukumbuke kama wananchi. Na pia tunaomba kwa mradi wa maji.
Lakini barabara ya Bonsite inayotengenezwa lami imekuwa kidogo mkero kwetu. Huyo mkandarasi amekuwa anatukosea, ni muda mrefu sana amekaa pale. Sasa hivi ametuwekea barabara za mchepuko, lakini kazi ile hataki kuimaliza. Sisi tunazunguka sana, tunamaliza mafuta, na tukisema tuwapandishie wananchi wetu bei tutawaumiza wao, kwa sababu sio wao waliosababisha barabara hiyo kutokutengemaa. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Diwani, tunakujua wewe ni mtu wa kazi, utaenda kutusemea hilo na barabara ile itakwenda kuisha. Na hili hapa tumeambiwa kwamba kuna kipande ambacho kimeongezwa, tunaamini kitakwenda kumalizika kwa wakati.
Changamoto ya umeme. Umeme kwetu imekuwa ni changamoto takribani miaka 6 sasa. Tumeomba nguzo kwa mbunge wetu, akatuletea nguzo mwaka jana, lakini cha ajabu zile nguzo zikakaa pale, baada ya siku 3 mchwa akazila, hatujui zilipoelekea. Maji kwetu yalikuwa ni changamoto, lakini tunamshukuru diwani na mwenyekiti wetu wa mtaa pamoja na balozi. Hapo awali tulikuwa tunakunywa maji machafu, maji yenye wale wadudu wekundu, maji sehemu moja na mifugo. Lakini diwani akapambana pamoja na uongozi tukapata maji mabomba matatu.
Ikumbukwe kata ya Muriet imeundwa na mitaa 13 ambayo ni FFU, Nado Kusini, Nado Kati, mtaa wa Muriet, mtaa wa Mbuyuni, mtaa wa Mashariki, mtaa wa Bondeni, mtaa wa Oldonyo Kumur, mtaa wa Msasani pamoja na mitaa ya Bon City na Mlimani. Hii ni MTV, mimi ni Louis Morgan.